Oh yes, ahlan wa sahlan, marhaba. Karibu sana mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena, ikiwa ni siku ya Jumanne Oktoba 17 mwaka 2023. Nakutana na wewe hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinagonga vichwa vya habari hapa nyumbani Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukaribishe nikwambie karibu sana kwenye familia hii kubwa yenye maelfu ya watu ambao wameamua kujitoa sadaka maisha yao kujumuika na sisi kuitafuta ile nchi ya maziwa pamoja na asali. Kama bado hujajiunga na hii familia, basi nikwambie tu hujachelewa. Unaweza ukafanya hivyo hivi sasa. Bonyeza button ya subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama ya kengele. Bonyeza alama kengele ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kutoka hapa Mashwishwi TV. Bwana, Simba Sport Clubs siku ya Ijumaa wanakwenda kwenye ile mechi yao kubwa ya kimataifa, mechi ambayo itakwenda kuandika historia ya Tanzania, lakini historia ya Simba Sport Clubs katika Afrika na dunia kwa ujumla, ambapo kwa mara ya kwanza mashindano haya yanakwenda kuanzishwa toka dunia iumbwe. African Football League kwa mara ya kwanza ndiyo inakwenda kuanza, na miongoni mwa timu ambazo zinakuwa timu za mwanzoni kushiriki mashindano haya zikiwa ni timu 8 tu, yupo Simba Sport Club. Lakini hiyo haitoshi, Simba amepewa nafasi pia, amepewa heshima ya kipekee, ndiyo timu ya kwanza Afrika kufanya ufunguzi wa mashindano haya ndani ya ardhi yake, yani ndani ya Tanzania. Siku ya Ijumaa atakuwa dimbani kukipiga dhidi ya Al Ahly ya kule nchini Misri. Hawa ni mabingwa watetezi wa kombe la CAF Champions League, ambapo Ijumaa wanakwenda kukutana tena kwa mara nyingine. Kumekuwa na historia kukutana mara kadhaa kwenye kombe la CAF Champions League na mara nyingi Al Ahly amekuwa akifa mbele ya Simba kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Simba hivi sasa wako kwenye kampeni ya kuhakikisha kuwa uwanja unajaa na watu wanapata hamasa kwenda kuitizama mechi hii. Kupitia ukurasa wao bado wameendelea kutoa taarifa ni wapi wanaendelea na kampeni yao, na wamesema moto wa African Football League unaendelea leo tukiwa Manzese Bakhresa kuanzia saa 5 za asubuhi, ambapo ndipo hapo Simba watakuwa wakikiwasha. Lakini mashabiki wanasema nini kwenye comment section? Huyu anasema tiketi yangu inapumua kwenye kabati, siwezi kulikosa tukio la kihistoria kizembe. Tuombeane uzima, tukutane kwa Mkapa, Simba nguvu moja. Anasema mpaka waseme. Yes, hiyo ni comment yake. Anasema hii haiwahusu utopolo. Anasema sahihi haswa. Okay. Yeah. Anasema mtatua na raha wana Simba. Okay, hizo ni comment. Anasema du, semaji letu litakufa sasa jamani, watu wa Mburahati mnatutenga. Anasema unyama uto haiwahusu. Anasema vaeni heleni bangili, mpendekeze siku yenu hiyo. Mpendeze siku yenu. Hilo ni bango. Wanasimba wa Manzese, zamu yetu. Anasema nitakuja Manzese Bakhresa kuungana na wanasimba wenzangu tufurahi pamoja na kununua tiketi. Hongera chama langu kwa jitihada zenu za kuhamasisha. Naomba bodi ya Simba imwongezee mshahara msemaji wetu, ameweza. Unyama mwingi sana, hii ndiyo Simba bana, au sio? Yes, hizo ni comment kwenye section ya comment hapo. Watu wameshusha comment zao juu ya kitu ambacho kinaendelea hivi sasa ndani ya Simba Sport Club. Asante, endelea kubaki na sisi.